Shirika linaitwa Sahara Ventures, shirika linaloshiriki programu nyingi za vijana katika eneo la ubunifu na ujasiriamali wa teknolojia.
Naam.
Na tumesafiri mpaka kuja hapa Manyara kuwasambazia taarifa njema kwamba tuna mradi ambao unafadhiliwa na shirika la AGRA Tanzania. Mradi huo unaitwa YEFFA na kirefu chake ni Youth Entrepreneurship for the Future of Food na Agriculture. Na lengo lake kubwa au kusema maana yake ya huu mradi ni kumwangazia kijana katika kilimo ili aweze kujihusisha na kilimo cha kibiashara. Na huu mradi umegusia maeneo au mazao makubwa manne, na zao la kwanza ni mpunga, zao la pili ni mahindi, zao la tatu ni alizeti na zao la nne ni mboga mboga na matunda. Na ndani ya mboga mboga na matunda, huu mradi umeangazia mazao yake ndani yake, ambao kuna viazi, kuna ndizi, kuna parachichi, kuna nyanya na vitunguu.
Mm.
Huu mradi una wanufaika wa pande mbili, na kwa sababu lengo lake kubwa kwa sisi ambao tunafanyia kazi mradi huu kwa Sahara Ventures na wadau wetu wa SIDO, VETA na TABDS, tunajibia changamoto ya namna gani tutamsaidia kijana na mwanamke kupata zana za kilimo na kusaidia kupata wataalamu watawasaidia wanapopatia changamoto hizo zana za kilimo, namna gani wataweza kuzitatua, pamoja na jinsi ya kupata vipuri za hizo mashine au tunasema zana za kilimo.
Naam.
Na tunapoongelea zana za kilimo, inategemea wewe kijana unajihusisha na zao gani. Inamaanisha kuna zana za kilimo zinakusaidia katika kupanda, kuna zingine zinakusaidia katika kuvuna, kuna zingine zinazokusaidia baada ya kuvuna kuhifadhi mazao yako.
Mm.
Tunataka zile kuzuia post harvest loss, labda unatumia zile dryer kwa ajili ya kukaushia mazao yako. Kwa katika mnyororo wa thamani wa kilimo kuna zana nyingi sana. Kwa lengo letu sisi katika mradi huu kama Sahara Ventures ni namna gani sasa kama kijana na mwanamke tunaweza kukusaidia kupatia majukwaa ya kidijitali ili kuzipata hizo zana za kilimo kutokana na zao unaolifanyia kazi katika mazao niliyoyataja hapo mbele.
Mm.
Na namna gani tunashirikiana na wadau wengine, kama nilivyokuambia, wadau wa SIDO na wadau wa VETA, wao wana wataalamu ambao watatengeneza vijana na kuwatengenezea nafasi ya ajira kwa wataalamu ambao watatatua changamoto za hizo zana za kilimo zinapoleta shida, kwa sababu wao wataalamu watakuwa wanapatikana katika maeneo mengi Tanzania kutokana na ofisi pia za VETA kuwa zimesambaa karibia Tanzania nzima.
Mm.
Hivyo hivyo kwa watu wa SIDO. Lakini tunajua kabisa ofisi za SIDO kwa sababu wanadili na viwanda vidogo, pia wao pia huwa wana karakana zao ambazo pia wanazalisha vile vifaa vya kilimo katika mazao mbalimbali. Pia nao namna gani vijana wanaweza kuzipata zile zana za kilimo kwa urahisi kupitia majukwaa ya kidijitali. Napoongelea majukwaa ya kidijitali, kwa kijana ananisikiliza, kuna website, lakini kuna zile applications za kwenye simu.
Naam.
Kwa kutumia hizo njia zote mbili, namna gani tunamrahisishia kijana upatikanaji na urahisi wa kupata hivyo zana za kilimo.
Yeah.
Tovuti ya mradi ni www.kilimotech, napoongelea kilimo hivyo Kiswahili, kilimotech.saharaventures.com.
Mm.
Ndarudia tena
Okay.
www.kilimotech.saharaventures.com. Hiyo ventures ina s mwishoni, .com.
Mm. Okay.
Mtu akifika pale basi ataona kuna sehemu imeandikwa apply now, kutakuwa kuna form pale itakuwa inakuuliza baadhi ya maswali na kuelewa unatatua changamoto gani na solution yako inajibu kitu gani. Basi pale utakuwa na taarifa zingine za timu yako, kujua pia masuala ya umri, uwezo wao na mambo mengine, basi itakuwa rahisi kutuma ombi lako.
Mm.